Sio kweli.
Ni baada tu ya dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga na Simba, fainali ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar imemalizika. Ninao mashabiki wao wana kipi cha kuongea, kwa sababu mchezo umeonekana ulikuwa ni mgumu sana na matokeo ya penalty ndio yameamua nani apate ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Habari yako dada?
Habari nzuri na furaha sana yani. Siku ya leo yani Yanga kumtia mimba Simba. Na niliahidi kwamba lazima nishinde kama kifo na mwanadamu. Na namshukuru Mungu kwamba tumeshinda kwa kishindo.
Game ilionekana kuwa ngumu sana kwa pande zote mbili. Unahisi kitu gani ambacho unaweza kukizungumzia katika mechi ya leo mpaka kwenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty?
Game ilikuwa nzuri, haikuwa ngumu sana. Pamoja sisi tumefanya mashambulio mengi. Tena mengi tu na ya kutisha, sio ya kubabatisha. Lakini kilichokuwa kinatusababisha sisi tushindwe kushinda, utulivu kule mbele. Tulikuwa utulivu hatuna. Na ndio hicho ambacho tumechelewa kufanya kupata kushinda magoli. Lakini namshukuru Mungu tumeshinda, na sisi lengo letu lilikuwa tushinde, na tumeshinda na tumeonyesha jeuri kwamba sisi Simba hatuwezi.
Mechi ya fainali imeonekana kwamba baadhi ya wachezaji wengine wa Yanga hawapo kama kina Mwamnyeto, lakini pia Faisali hayupo, hata golikipa Metacha naye hayupo, lakini hata Lamine Moro. Unahisi labda kutokuwepo kwao ndio imesababisha Yanga kufika kwenye hatua ya matuta?
Hapana. Sisi wachezaji wetu wote tunawaamini. Na ndio maana leo kila mtu ameonyesha kiwango chake cha hali ya juu. Na watu wote hawakutegemea kama wachezaji wataweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Siku zote watu leo wamejituma na ndio maana tumepata matokeo mazuri. Kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Yaani si timu yetu ilikuwa iko vizuri. Ila tulikuwa tunapenda sana kupiga mipira ya juu. Yule kipa alikuwa anaipata mipira ya juu. Lakini tumepata nafasi tumeshinda. Ila next time tutaenda kujirekebisha wapi tulipokosea ili tuweze kupata ushindi wa mapema bila penalti.
Nani ambaye unahisi katika kikosi cha Yanga leo ndo amekuwa mchezaji bora katika mechi?
Ninja leo ametulia, amefanya performance nzuri sana yani, ambayo watu wote hawajategemea. Ila tu wachezaji wa Simba wajikaze, wajitume. Leo Kagere alikuwa anaonekana nyuma yani, mchezaji mbovu. Umeona alikuwa anamchezea rafu. Umenipata? Lakini leo Ninja ameonyesha experience ya hali ya juu na watu wote hawajategemea. Yaani hata kama ingekuwa tunzo leo ilifaa apewe. Yaani ametulia, performance yake nzuri sana.
Mmeenda kuwa mabingwa wa Kombe la Mapinduzi baada ya miaka mingi sana. Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa kwenye miaka 2008 2007 hivi. Mmekuja kuwa bingwa tena mwaka 2021. Unaizungumziaje ubingwa huu?
Mimi nauzungumzia ubingwa ni mzuri tena wa kishindo, na kwa uwezo wake wa Mungu kombe jingine tunalo. Hizi ni salamu tumewapa. Yaani hizi ni salamu tumewapa, na mkae mkijua hizi salamu.
Eh bwana dada, asante. Unahisi yule paka hajavuka maji?
Paka kavuka, lakini hana maajabu, kwa sababu nilikuahidi kila hatua dua, kila atakapokanyaga Yanga Simba atakuwa nyuma, Yanga atakuwa mbele kama tai, na Yanga lazima awe mbele miaka 100.
Eh bwana. Sawa. Ya, ninaye shabiki mwingine anajitambulisha kwa jina lake, lakini pia atazungumzia mechi vile ambavyo imekuwa. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida, vipi mzee?
Safi safi. Unaitwa nani, lakini pia tueleze kwa ufupi vile mechi ambavyo umeiona kwa upande wako.
Kwa jina naitwa Mohamed Awazi. Mechi ya leo ilikuwa nzuri, lakini kuna kitu kimoja nataka niwarekebishe mashabiki wa Simba. Kwa mechi ya leo kisingizio chao kikubwa ilisema kwamba kukosekana kwa most of the key players wao. Wachezaji wao bora tegemezi wengi hawapo. Lakini hata pia ukiangalia hiyo sio sababu ya kiufundi kabisa. Hatuwezi kutumia sababu kama hiyo kwenye soka. Kwa sababu timu kama timu lazima iwe na wachezaji mpaka wanakuwepo kwenye timu basi wameaminiwa na ni wachezaji wa timu official. Hata Yanga pia ukiangalia tulikuwa na takriban wachezaji kama 7 pia wapo. Wachezaji kama kina Faisal, kina Metacha Mnata, Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasini Mustafa, ni wachezaji muhimu sana katika kikosi cha Yanga na wana impact kubwa. Lakini leo hawakuwepo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mechi ya leo haina sababu ya kuwa na kisingizio chochote. Aliyeshinda amestahili.
Dakika 90 kwa upande wako umezionaje kwa pande zote mbili, yaani Simba na Yanga katika mchezo vile ambavyo umekuwa?
Kusema ukweli mechi iko balance kwa sababu ukiangalia asilimia ya utawalaji wa mpira, ball possession, tumegawana 50-50.
Gesti sasa.
Lakini Yanga alionyesha madhara zaidi kutokana na kwamba alikuwa amepiga mashuti mengi na mengi pia ambao amelenga lango kuliko Simba. Simba hajapiga shot on target hata moja. Kwa maana kwamba Yanga mechi hii alionyesha impact kubwa sana na alistahili kushinda.
Unaonaje kukosekana kwa wachezaji muhimu wa Yanga? Labda pengine wangekuwepo mechi hii ingeamuliwa kwa hatua ya penalty ama ingekuwa?
Kwa sababu kama angekuwepo ningetarajia mpira mzuri zaidi. Lakini pia wachezaji wangu nawaamini. Kwa hicho kifanya leo wamekistahili.
Mpira leo ulikuwa mzuri, hata pia Simba pia ukiangalia wachezaji wao wengi kiukweli hawakuwepo. Lakini wote walikuwa pale wamepambana na wote ni wachezaji wa Simba na Yanga. Wanawakilisha timu bora katika dabi ya Kariakoo.
Katika kikosi cha Yanga, labda katika mechi vile ambavyo umeiona kwa upande wako, man of the match na wewe unampa nani?
Ninja baba. Ninja bwana leo apige sana mpira. Mkubwa sana. Kagere alikuwa tembei. Anapiga sliding tackle nzuri kabisa yani. Alitulia sana.
Watu walikuwa wanaisema sana Yanga kwenye mambo ya penalty. Sana sana ilikuwa ikifika kwenye hatua za penalty Yanga ilikuwa ifanye vizuri kwa mechi ambazo zilipita huko nyuma tumeona. Lakini leo kwenye Kombe la Mapinduzi tumeona hatua ambayo kuingia finali alipita kwa penalty, lakini hata leo napo akachukua ushindi kwa penalty. Unahisi kwamba ile sasa ugonjwa ambao uko kusumbua Yanga kwenye matuta sasa hivi utakuwa umepata tiba halisi?
Kwa kweli nikiangalia nikireflect na mwanzo nyuma na sasa hivi naona improvement kubwa sana katika kupiga matuta. Japokuwa bado kuna siku zote unajua binadamu hata siku moja hata ujitahidi kwa bora huwezi kuwa umekamilika. Lakini naweza kusema katika 100% basi 70 tumeweza kuovercome katika improvement. Hakuna kitu ambacho tunaweza kuwa kikamilifu. Lazima utatokea tu inconvenience. Lakini tumejitahidi.
Kwa upande wenu kama shabiki wa Yanga unaizungumziaje ubingwa vile ambavyo upo, lakini pia mashabiki wa Simba kama wanawachokoza hivi fulani kama mmecheza na Simba B?
Wakisema hivyo mimi mwenyewe nitasema pia wachezaji wangu wengi walikuwa wapo tegemezi na ni wakubwa. Mimi binafsi yangu nimefurahi ubingwa kwa sababu ni muda mrefu sijachukua. Nilikuwa nafika takriban miaka kama 12 hivi 13. Kombe la Mapinduzi sijalishika. Lakini leo nimefurahi kwamba nimefuta rekodi ambayo nilikuwa nimeweka ndani ya muda mrefu. Kinyongo, naweza kusema kinyongo au kiporo ambacho nilikiacha muda mrefu.
Bwana, asante sana bro.
Okay, poa, hamna noma.
Bwana, inakuwaje?
Eh bana, fresh.
Kwa tathmini fupi ya mchezo kwa upande wako umeionaje?
Mpira umekuwa mzuri, mpira umekuwa safi. Yeah.
Hongereni kwanza kwa ushindi.
Safi. Na tulijua tutashinda tu. Yaani hongera itakuwa tupewa mapema kwa sababu tulishajua nini tunafanya uwanjani. Game ilionekana mapema tu. Yeah.
Labda kuna kipi cha kuzungumzia kwa sababu mmepata matokeo na kuweza kubeba ubingwa lakini kwa mikwaju ya penalty. Kitu gani unaweza kuzungumzia hapa?
Mimi kama mimi kwanza sikutaka hata nishinde kwa penalti. Nikitaka mnyama nimgagaze mapema kabisa. Na alishaingia kibla. Ila kama unavyojua huu ni mpira. Na timu za Simba na Yanga mwenyewe unajua kinachotokea ni nini. Lakini nilishajua kwamba Simba lazima nimfunge. Ili ilionekana mapema kuliko wachezaji wao kimataifa. Wasijisingizie wachezaji wao kimataifa. Wachezaji wa kimataifa mchezaji gani? Chama kaitwa. Samisani kaondoka. Wao yuko wapi? Kaitwa. Hao wote wana uwezo kucheza kimataifa. Au sio? Boko peke yake ndio kidogo ameitwa timu ya taifa. Wachezaji wao wengine wote wamewapumzisha. Na walijua kabisa kwamba walijua labda kwamba ratiba zitabadilika kwa yale majina kubadilisha badilisha wakawapeleka watu wao. Wakasema majina yaliyoitwa mwanzo ni yale yale, wanacheza hawa hawa. Na nikasema twende uwanjani. Na mwenyewe mjua kilichotokea. Bila yule babu yao Onyango, basi leo nini angechezea. Na mimi sikutaka ile penalty. Ndio maana mpira ulivyoisha mashabiki wa Simba wanashangilia. Wanajua kabisa wanaenda kupita kwenye penalty. Iko hivyo. Yeah.
Kwa upande wako ulivyoangalia mechi, unahisi kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Yanga kufika kwenye hatua ya penalty?
Kazi ni kocha. Anajua anachokifanya. Unajua kabla hujaingia uwanjani, angalia madhaifu ya mwenzako. Tuliangalia madhaifu yake na Mungu alivyocheza. Si ndio? Yaani mbeleko mbeleko tu hapa na pale nini safi kapita. Lakini nikajua mbeleko zake kwangu zimeisha. Na mapaka wake wale wale mimi nimebamiza mtu. Penalti sikutaka kabisa huo upuuzi utokee kwa sababu penalti ni kama bahati wenyewe wanasema. Si ndio? Lakini mimi nikitaka nimfunge Simba kweupe wazi ili kumfunga mdomo. Kama nilimkosa kwa taifa, nyangu nimpige kule. Na kama nimemkosa kule, kwa Mkapa tunarudiana msimu wa pili. Tena namtaka kweupe kabisa na asijitetee tena, nataka wachezaji wake wote wawepo nao kama leo wanavyoongea. Yeah.
Kwani leo Simba wanasema?
Leo Simba tunaanza kuongea, mara sijui Chama hayupo, mara sijui nani hayupo, mara huyu hayupo, mara sijui nani hayupo. Wako wapi? Wachezaji wao wote si wapo kwa sababu hamna mchezaji aliyoitwa timu ya taifa zaidi ya Boko peke yake. Na yule Makonde nani sijui yule nani unamuita yule ya Nixon. Wengine wote wapo. Kwa hiyo wao walijua kikosi chao walicholeta, si ndio bana? Hawatakuja kukutana Yanga. Walipokuja kukutana na Yanga ndio matatizo mwenyewe umeyaona. Simba hana chake. Muda wake umeisha. Yeah, kwa sababu unajua mpira kuna muda, au sio? Mimi nilitamba miaka 4 vya Manji. Naye anatamba ya Moi, muda wake umeisha.
Inaonekana kipindi cha kwanza Yanga walicheza vizuri sana na kuweza kumdhibiti vizuri sana Simba, lakini kipindi cha pili katikati Simba alikuja naye akainuka akaanza kucheza vizuri zaidi. Unahisi kulikuwa na mbinu gani ambazo zilikuwa zitumiwe na mwalimu Kaze pale sasa katika plani ambazo zilikuwa zikitumika na Yanga?
Simba aliamini game ataimaliza mapema. Katikati alikuwa anacheza vizuri. Ila mimi nilikuwa namsoma.
Unajua mpira unavyoongea na adui yako anayejitapatapa muda wote unamsoma tabia. Nikamsoma ndani ya dakika 15 20. Baada hapo mwenyewe kaona ninachokifanya ni nini. Kwa hiyo kuumia kwa Ediuni, kumuingiza Boxer, si ndio bana? Na kumtoa Kibwana aende namba 2, alafu Boxer no, Kibwana aende namba 3, alafu Boxer acheze namba 2. Vitu viwili tofauti. Lakini Ediuni kutoka kwake wakapata uchochoro wa kupita kwa Kibwana, kwa sababu Kibwana kama unavyojua performance yake yote ni upande wa kulia, sio kushoto, kushoto ni Yasini. Nadhani unafahamu hilo swala. Ila kocha akatumia mbinu mbadala ya kumweka kwanza Kibwana shilingi 3, saba na Boxer aje kuzuia wapi? Shilingi 2 huko. Hapo kidogo nikaona kuna vitu vinavyojitokeza. Lakini kwa uwezo wa Ninja basi inshallah Mwenyezi Mungu mwenyewe umeona kilichofanyika.
Kwa mfano wangekuwepo wachezaji ambao wanategemezi wa Yanga, wanategemea leo mechi ingeamuliwa kwa vipi? Kwa penalty ama ingekuwaje?
Sikuhitaji mchezaji wa Yanga tegemezi. Yanga hata mchezaji wa timu B ni mchezaji. Mimi sinaga maneno maneno, sijui huyu amefanya, mimi no hizo sina. Mchezaji wa timu B ni mchezaji, mchezaji anayekaa bench ni mchezaji. Ndio maana kuna 11 alafu kuna wengine wanakaa bench, akiumia huyu anakuja huyu. Kwa hiyo kuniambia sijui kuna wa kimataifa, sijui kuna huyu hayupo, sijui kuna huyu hayupo, mpira huko hivyo bana. Sawa, wewe ukiumia wewe maana yake kuna mbadala wake. Na ndio maana kuna wachezaji 24 au 28, si ndio kikosi? Sasa kwa nini unataka kutegemea kikosi cha watu 11 tu siku zote? Na ndio maana kocha aliviona kabisa, na kama umeangalia toka hii game ilivyoanza au hii ligi ilivyoanza, nabadilisha kikosi. Kama ligi ilivyoanza huku kikosi changu yani nakibadilisha kutokana na game na au kutokana na mpinzani wangu ninavyocheza naye. Kwa hata Simba leo nilivyomwangalia, huyu kwamba anataka kucheza hivi, basi sawa, nikaingiza vijana wangu nikawapa moyo. Mwisho wa siku kazi kama unavyomjua tena, uaga haiofi team na haiofi league, haiofi game. Ile game yote unayomletea mbele yake analuka nayo mwenyewe, anamfahamu vizuri.
Man of the match leo kwa upande wako ni yupi?
Game mzima ukiupeleka upande wa Simba na Yanga, mimi ni mpinzani. Man of the match Onyango. Yeah. Kacheza vizuri, kascore vizuri. Na bila Onyango Simba penalti asingefika.
Kwa leo Onyango amefanya kazi kubwa kweli kweli.
Amecheza vile wana Simba wanavyomhitaji. Tofauti na ile game ya Simba na Yanga ya Tuisila anampiga kikonga. Leo kwanza alikuwa na utuvu, alikuwa na utulivu wa hali ya juu. Aliamini kabisa sasa kufanya makosa tena, na anacheza naye Tuisila bado ni yule yule. Ila Tuisila leo hakukabidhiwa yeye. Tuisila leo kakabidhiwa Michael. Alafu yeye akakabidhiwa nani? Tibonkiza. Na ndio maana kidogo kama ulimuona, nimemwona amecheza vizuri. Kama angekabidhiwa Tuisila, yale yale angeharibika. Yeah. Ila kwa maana ya mechi mimi kama mpinzani lazima niongee ukweli. Onyango kaperform vizuri na kawaokoa Simba kufika penalti.
Inasemekana kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na pressure kidogo kutokana na mechi ambazo Simba alizicheza hapo awali, lakini pia walikuwa wakizungumzia sana mambo ya paka, nyau, nini. Hii unaizungumziaje kwa upande wako?
Paka hizo ni system za mpira wetu Tanzania. Kwa hadi Ulaya uone mapaka? Mimi nina group hapa. Ulaya kuna mapaka weusi wa njano wako uwanjani. Mimi simuogopi paka wala simuofi sijui panya buku wala paka buku. Mpira tunacheza uwanjani na refa 11 11 na refa na watu wanaona. Huyo paka mimi simuoni, mimi naangalia mpira tu tunachoendelea pale uwanjani. Huyo paka wao labda wamlete paka kwa sketo zao za kunitoa mimi mchezoni. Lakini mpira huwezi kumtoa mtu mchezoni kwa sababu ya mapaka. Mpira tunauona uwanjani na watu tunauona, ngoma zinaenda, watu wanachukua, wanaweka, wanateleza, watu wanaondoka zao. Huyo paka anakuja kama kusherehesha tu. Au sio bana? Bana yeye bana mimi nipo na mimi humu ndani ili tuamini kama bana humu ndani kuna mtu anaitwa paka. Lakini paka hawezi kuchukua nafasi yoyote kwenye mpira. Sababu kama ingekuwa mpira ndo paka sawa. Lakini mpira ni mpira, paka paka. Kwa hiyo paka na stori zake na mpira na stori zake.
Neno lako moja la mwisho baada ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Neno langu la mwisho baada ya kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, nilijua mapema na nashukuru timu zote zilizoshiriki kwa sababu ni timu bora nazo kama Namungo nashiriki shirikisho, Simba ndo kama hivyo klabu bingwa na timu kibao zinacheza ligi kuu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa jinsi tulivyokutana, tumeshikamana, tumeungana pamoja. Mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu amebariki. Basi inshallah tumechukua ushindi, tunarudi zetu Dar es Salaam na boti yetu kwa furaha kabisa. Wanyonge watajua wenyewe na Onyango wao huyo.
Ninaye shabiki mwingine hapa atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atoe tathmini fupi ya mchezo kwa upande wake vile ameuonaje. Bro, vipi?
Haina fresh, inakuwaje?
Poa poa. Bwana, ukizungumzia kwa ufupi game umeitazamaje mpaka Yanga leo anaenda kutangazwa bingwa mpya wa Kombe la Mapinduzi?
Yanga kikweli mwaka huu kindani 2021 amejipanga vizuri. Yuko vizuri kimchezo, kiufundi na kipesa pia na kimbinu. Ila tujipange kwa kizazi kijacho. Yanga yuko vizuri kidefender. Yanga ana defend vizuri, ila kwa ataki bado kuna mapungufu kidogo. Ila Simba kwa defend hawezi kuwa vizuri kwa sababu kulingana na wachezaji na umri wa wachezaji. Ukimcheki Onyango, ukimcheki Wawa, kiumri kidogo wamepanda. Sio maji ya shingo, ni maji ya Masikio. Umeona bana? Lakini ukimcheki Bakari Nondo Mwamnyeto na pale nani katikati unampata nani Lamine Moro, kiumri kidogo anaendana. Sasa tukimpata Tuisila Kisinda tunampatia boxer, pikipiki ya boxer, mfukuze. Sio unamfukuza kwa kutumia mguu, utamkosa. Kwa hiyo tukiangalia vizuri Yanga msimu huu amejipanga vizuri. Kwa hiyo mpaka tunamondoa nani Magufuli madarakani, Yanga yuko vizuri. Hichi ni kizazi, tunatengeneza kizazi. From one generation to another. Lazima tukumbuke huu ni mpira, mpira wa bongo. Sio mpira kama tunatafuta nani, tunatafuta mchawi nani? Mchawi ni nani katika game hii? Ni nani yule anaenda kukosa penalti? Meddie Kagere anakosa penalti ya wazi, penalti ya ufundi ambayo alikuwa anachukua mpira anashinda, ila Antibiotics King anashinda mpira, anashinda penalti. Yanga kajipanga vizuri.
Kwa upande wako ulivyouona katika timu zote mbili, unahisi kitu gani ambacho kimesababisha mpaka kufikia hatua ya penalti ukiangalia vikosi vyote viwili?
Kwanza mpira umeingia, watu tuko bila bila, watu tuko bila bila, yani 0-0. Kwa hiyo ukiangalia tu mpira dakika 90 mpira unavyoanza ni lazima tutoke bila bila. Huo ndio mpira wa bongo, mpira wa Tanzania. Ndio mpira kamili. Hakuna mabadiliko, hakuna mabadiliko.
Na unahisi kukosekana kwa wachezaji muhimu wa Yanga na Simba ndio kimepelekea mechi hii kumalizika kwa hatua ya penalti?
Haya ni maneno ya washabiki, lakini mpira ndio uliochezwa uwanjani. Hakuna mpira tofauti na ule uliochezwa uwanjani. Hakuna mpira tofauti.
Kwa upande wako ulivyoiangalia mechi, unahisi man of the match leo unampa nani?
Man of the match leo nampa Ninja. Nampa Ninja man of the match kwa mpira mzuri aliocheza akifuatia na Shikaro. Faruku Shikaro. Anakuwa assistance. Of my me, my own ears. Yeah.
Wanasema kwamba kikosi cha Simba leo kimekosa wachezaji wake muhimu na ndio maana pia wameweza kuonekana kucheza mchezo huu mpaka kufika hatua ya penalti. Unahisi hiyo ni sababu tosha ya wanasimba kujitetea kwa staili hiyo?
Hakuna style kama hiyo ya mpira. Mpira ni dakika 90 na dakika 90 ndo zimeamua tumeenda 120. Kwa hiyo tusikariri, huo ndio mpira. Mpira tukiangalia kwa mpango mzima ni biashara. Hii ni biashara iliyo kufanyika pale uwanjani ni biashara. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima bingwa apatikane nani aliyewekeza vizuri kiuchumi. Kwa hiyo msimu huu Yanga amewekeza vizuri kiuchumi kidunia, unavyoongelea kidunia mpaka msimu huu hakuna timu ambayo haijafungwa tofauti na Yanga. Kwa hiyo toka corona ianzishwe mpaka leo hii tunavyozungumza, Yanga peke yake ndio hajafungwa kidunia mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi nawapa pongezi sana wachezaji wa Yanga na washabiki wa Yanga kwa kazi ngumu walioifanya na kazi kubwa kuwekeza. Kwa hiyo na hapo mbele miaka minne mitatu watasumbua sana kimpira, kimataifa na kitaifa.
Unahisi baada ya mechi hii ambayo umecheza na mtani wenu, mechi ambayo inakuja kukutana na mtani wenu itakuwa ni ya ligi kuu, unahisi hiyo mechi ya ligi kuu itakuwaje baada ya kuonekana mechi ya leo kupata matokeo ya kubeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi?
Mechi itakuwa laini kwa sababu tunaenda pale tumejiamini. Mpira unaenda kuchezwa, wanasema ni mpira nini? Mpira biriani. Ila sisi tunaenda kucheza mpira tunaita sex football. Ni mpira unaoonekana mpira wa wazi, tunaenda kuscore, tuna defend, dakika 90 mpira umeisha.
Kwa kikosi chenu unahisi Yanga irekebishe sehemu gani hasa mradi iweze kukaa vizuri zaidi?
Yanga inatakiwa rekebishe kwenye finishing. Yaani kwenye finishing, tunasema finishing inabidi Sapong bado apate tena Sapong. Yeah, yani bado apate msaada kwenye finishing. Basi hamna kazi kubwa sana.
Bwana bro, asante sana. Bwana, ninaye kakaangu mwingine hapa naye pia ni shabiki, labda tumuulize kidogo naye kwa upande wake mechi ameona.
Nashukuru sana.
Mzee wangu, heshima yako.
Sasa sana kiongozi.
Kwa upande wako mechi vile ambavyo umeiona unaweza ukaizungumziaje?
Mechi nimeiona ilikuwa ni nzuri sana na Yanga wameonyesha kwamba wako vizuri na kiufundi Yanga walikuwa vizuri zaidi kwa sababu ukiangalia hata mechi mbili tatu za Simba zilizotoka nyuma huko, Simba walikuwa wanafunguka, wanakuja wote wanarudi wote, lakini leo kuna baadhi ya watu walikuwa hawaendi mbele kwa sababu walijua kwamba wanacheza na timu ambayo iko vizuri, na mtu ambaye Simba walikuwa hawana amani naye Tuisila Kisinda. Kisinda alikuwa anakaa na zaidi ya watu watatu wanne, namba 6 hapeleki mashambulizi. Ndio maana muda mwingi ukiangalia vizuri Simba muda mwingi walikuwa kwa nyuma. Hofu yao kubwa Tuisila Kisinda. Nadhani wapo ushindi Yanga kabisa.
Kwa matokeo ambayo mmeyapata leo japokuwa ni kwa penalty, iwapo maneno ya mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba huu ni ushindi ambao umekuja kibahati bahati tu wa penalty, wewe unaizungumziaje mzee wangu?
Ukisema kibahati unakosea kwa sababu hata wao wamecheza penalty. Unaona eh? Yaani ukisema kibahati maana wewe pia umebahatisha kuingia finali. Unaona? Kwa hiyo hamna bahati, ushindi ni ushindi tu. Hata kama wao wangeshinda leo kwa penalty, maana tayari wao mabingwa.
Wale maneno ya kushindwa tu. Yeah.
Tumeona wachezaji ambao wengine pengine walikuwa hawapati nafasi ya sasa ya kucheza kikosi cha kwanza kwenye Yanga wamepata nafasi baada ya wale wengine kuonekana wanatumikia timu ya taifa, lakini wengine kuonekana pia wakiwa matatizo mbalimbali. Kwa hawa ambao umewaona katika mechi hii ya leo, unahisi umewaonaje hawa tofauti na wale wengine ambao hawapo?
Na huko ndo kukomaa kwa wachezaji wa Kitanzania, kwa sababu na wao wamejiona kwamba watumie uwezo wao waoneshe kwa mechi ngumu kama hizi. Na kweli wamecheza vizuri, wamejiamini, wamekaba vizuri, wameshambulia vizuri. Yaani hii inatakiwa lazima sisi wazao lazima tuoneshe upinzani ili hata mgeni akija akae benchi. So wewe unawekwa benchi tu, unawekwa benchi inakuwa ni uzembe. Nimefurahi sana uwezo wa Ninja, amecheza vizuri, alikuwa anakaba na tembea na rudi, yani namna hiyo kwa kweli yani.
Mchezaji wako bora katika mechi ya leo ni yupi?
Mimi nimempenda Ninja kwa sababu Ninja ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi kama hii kwa kweli, amekaba vizuri, yani yuko vizuri sana Ninja.
Nakupa dakika chache ama sekunde chache ya kuzungumzia kidogo kikosi cha Simba kwa mechi hii ya leo mpaka kupoteza kwa mikwaju ya penalty.
Kikosi cha Simba wao waliingia na hofu na safu yao ya ulinzi. Unaona eh? Yaani hawakucheza mpira wa kawaida kama walivyokuwa zoea kucheza. Kwa wao waliingia na hofu ya mtu mmoja tu, Tuisila Kisinda. Basi. Kwa sababu Kisinda kama utakuwa umeangalia vizuri, yeye alikuwa hashuki. Alikuwa na stick juu kule. Hata kama ana stick juu, mara nyingi beka hamwezi kupanda. Na hilo uwezo ukamkaba kwa mtu mmoja. Na ndio maana alikuwa anachungwa na watu zaidi watatu, wanne, wanamchunga mtu mmoja. Basi.
Mzee wangu asante sana.
Asante sana.
Yeah. Tunasema hiyo owe.